JUVYO tena kutoka idara ya habari Maelezo, na msemaji mkuu wa serikali ni Adelina John Bosco ambaye nakuletea Juvyo kwa siku hii ya leo ya Jumatano. Na leo tunaanzia huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Mheshimiwa Nape Nnauye anauongoza ujumbe kutoka Tanzania kwenye kushiriki kongamano la fursa za kibiashara na uwekezaji katika sekta ya TEHAMA baina ya Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lililoanza tangu siku ya jana tarehe 18 jijini Lubumbashi nchini humo.
It is my singular pleasure and indeed an honor to have the DRC government to welcome the idea of organizing this bilateral United Republic of Tanzania and Democratic Republic of Congo ICT Investment Forum here in your beautiful city of Lubumbashi.
Katika kongamano hilo, serikali ya Tanzania imeahidi kupeleka miundombinu ya mawasiliano ya mkongo wa taifa nchini Kongo, ambapo wadau na wawekezaji kutoka nchi hizi mbili wanapata fursa ya kutanua wigo wa biashara katika maonesho hayo. Kongamano hilo limeandaliwa na serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na kushirikiana na Wizara ya Posta na Mawasiliano ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo ujumbe kutoka Tanzania unaongozwa na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Nape Nnauye na Katibu Mkuu wa wizara hiyo Daktari Jim Yonas. Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi Daktari Angeline Mabula akiwa kwenye ziara ya kamati ya mawaziri 8 wa wizara za kisekta wanaoshughulikia migogoro ya ardhi, amewataka wakazi wa Shinyanga kufanya shughuli zao mbalimbali bila kuingia katika sehemu za hifadhi ili kuepuka migogoro ya ardhi.
Ni kupitia mipaka upya. Baada ya kufanya ule umegaji wa maeneo, lazima mipaka itapitiwa upya ili tujue hifadhi imebaki wapi na wapi watatumia wananchi. Kwa hiyo tunachotakiwa kuzingatia hilo nalo lazima tuwe nalo kichwani.
Vile vile, naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Anthony Mavunde amewataka watendaji wa serikali kuhakikisha maeneo ya kilimo na ufugaji yanapewa kipaumbele katika utatuzi wa migogoro ya ardhi na kuingizwa kwenye programu ya kupangiwa matumizi ya ardhi, na programu hii isilenge tu maeneo ya makazi.
Rai yangu baada ya utatuzi wa migogoro hii ya ardhi, rai yangu kwa watendaji, tuhakikishe yale maeneo yote tunayapangia matumizi bora ya ardhi ili mashamba makubwa yasahaulike na wakulima wapate maeneo ya kutosha walime, ili mwisho wa siku waisaidie nchi yao kukuza uchumi wake.
Kwa mkoani Geita, wananchi na wajasiriamali mbalimbali ambao walihudhuria maonesho ya teknolojia ya madini mkoani humo yaliyofanyika kuanzia Septemba 27 hadi Oktoba 8 mwaka huu wameishukuru serikali kwa fursa hiyo, kwani imewaongezea wigo wa kupanua na kutangaza biashara yao.
Vitu vingi. Kitu cha kwanza tumeweza kujifunza, ambao tumeweza kujifunza, kwa mfano tukiangalia mbinu jinsi ya kuweza kutengeneza, kwa mfano kuna utengenezaji wa bidhaa, vitu ambavyo watu wetu walikuwa hawavitengenezi, lakini hao wenzetu wanafanyaje, wanavitengeneza. Lakini kupitia hiyo fursa na vikundi wetu wameweza kwenda kujifunza, lakini pia kuna mada mbalimbali zilikuwa zinaendelea kuendeshwa huko, wananchi wetu na vikundi wetu wameweza kupata kitu, wameweza kujifunza kitu. Lakini pia wasichoke kuendelea kutupa tena fursa hii kama alivyoahidi ya kwamba itakuwa ni maonesho ni ya kudumu, basi tunaomba hilo wazo waweze kulitekeleza ili watu wote waweze kuuza bidhaa zao na kutangaza soko la bidhaa zao.
Kwanza natoa shukrani zangu za dhati kwa waandaaji kutuwezesha sisi wajasiriamali kutangaza bidhaa zetu. Tunawashauri wafanye kuwa ni mwendelezo wa maonyesho, yani yawe ya kudumu, maana ndo tunapatia hapa masoko.
Mtazamaji, tumalizie na habari ya michezo kutoka nchini India ambapo timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 17 Serengeti Girls inaendelea na michuano huko nchini India. Mpaka sasa imefuzu hatua ya robo fainali ya kombe la dunia baada ya kuitoa Canada kwenye sare ya goli 1-1.
Well, the initial corner wasn't that great, but
Hatua hiyo inaipelekea timu ya Tanzania kuchuana na timu ya Colombia katika robo fainali, ambapo mechi hiyo itachezwa Oktoba 22 mwaka huu jijini Goa. Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Paul Mgekulu ameongoza Watanzania kuishangilia timu hiyo na ameishukuru serikali ya Tanzania chini ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuiwezesha timu hiyo ya Serengeti Girls kwa kufikia hatua iliyopo. Mtazamaji, habari hiyo ya michezo kutoka nchini India ambapo wanawake chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Girls inatufungia Juvyo kwa siku yetu ya leo. Mimi ni Adelina John Bosco kwa niaba ya wote waliofanikisha Juvyo hii. Kwa heri.